نعم، اقرأ اللي بعده، بارك الله فيك.
قال رحمه الله تعالى: عن الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
نعم. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت، imepokewa kutoka kwa Ummu المؤمنين Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu anha, Aisha bintu Abi Bakr at-Taymiyyah, Ummu المؤمنين بنت الإمام الصديق الأكبر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة قبل الهجرة بسنتين، وبنى بها بالمدينة بعد منصرفة من وقع أو بعد منصرفه من وقعة بدر في شوال سنة 2 من الهجرة، وهي بنت 9 سنين. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwemo. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii ma laysa minhu, jambo lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Muslim, man amila amalan, mwenye kutenda jambo lolote, mwenye kutenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, hapana juu yake amri yetu, hapana juu yake jambo hilo amri yetu, amri kwa maana ya dini, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Wa hadha alhadithu hadithun adhimun jiddan, hadithi hii ni hadithi kubwa mno. Adhamahu alulama, wanawachuoni wameadhimisha hadithi hii wakaifanya kubwa. Waqalu innahu aslun fi raddi kulli almuhdathati walbid'i walawda'i almukhalifati lishari'a, kwamba hadithi hiyo ni asli ya katika kuzirudisha na kuzikataa, kuyakataa kile mambo yote yenye kuzushwa na mambo ya bid'a na yaliyowekwa ambayo yanakhalifu sheria. Fahuwa aslun fi raddi albid'i fi alibadat, hadithi hii ni asli katika kuikataa bid'a na kuirudisha bid'a katika mambo ya ibada. Wa fi raddi al-uqudi al-muharrama, na katika kuzikataa na kuzirudisha, kuirudisha mikataba iliyo haramu. Wa fi raddi al-awda'i al-muhdatha ala khilafi ash-shari'a fi al-muamalat, na kuyarudisha yaliyokatazwa, yaliyowekwa, yaliyozushwa, yaliyo kinyume na sheria katika mambo ya muamalat. Wa fi uqudi nikah, na katika mambo ya nikah, wa mashbaha dhalik. Kwa hiyo wanawachuoni wamefanya kuwa hadithi hii ni aslun min usuli din, ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya dini. Kwa mtu yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo iko kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hadithi hiyo au maneno hayo, jambo hilo litakuwa lenye kukataliwa. Na neno ma laysa minhu halitoi nafasi kwa watu wa bid'a kuzusha, maana wanasema ma laysa minhu, je, ma huwa minhu? Hakuna ma huwa minhu. Man ahdatha fi amrina hadha, hii inaitwa wanaita sifatun kashifa. Sifatun kashifa siku zote haina mafhumu, haina kinyume, kwa sababu imekuja kufafanua man ahdatha fi amrina, mwenye kuzusha katika jambo letu. Sasa inafafanua hilo jambo letu, mwenye kuzusha katika jambo letu ni vipi? Anameweka jambo ambalo ma laysa minhu. Kwa hiyo ukizusha utakuwa umeleta ma laysa minhu. Ukizusha tu haiwezi kuwa ma huwa minhu, maadamu umezusha utakuwa umeleta ma laysa minhu. Kwa hiyo ikiwa ma laysa minhu fahuwa radd, ay fahuwa mardudun, hilo ni lenye kurudishwa, halikubaliki. Sawa. Maelezo kuhusu jambo hili tushazungumza mara nyingi katika darasa mbalimbali. Naam, wasil.
قال رحمه الله تعالى: الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
الحديث السادس عن النعمان عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما. Imepokewa kutoka kwa Nu'man bin Bashir bin Sa'd bin Thalaba al-Ansari. Shahida abuhu Badra, baba yake alihudhuria vita vya Badri. Wa wulida Nu'man sanata 2, Nu'man alizaliwa mwaka wa pili. Wasamia min an-nabii sallallahu alaihi wasallama wa udda min as-sahabati as-sibyan biittifaq, na alisikia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akahesabika kuwa katika masahaba watoto kwa itifaqi wanawachuoni. Amefariki mwaka wa 65 min alhijrati an-nabawiyya. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na hakika haramu iko wazi. Kwa maana halali iko wazi, anwa'u almakulat almubaha, kuna aina za vyakula vilivyokuwa halali na mashrubat na almalbusat na kila kitu, vitu hivi viko wazi. Wa innal harama bayyinun, na hakika haramu iko wazi. Sawa. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, na kuna baina yao mambo mengi yenye kutatiza, na kuna baina yao mambo mengi yenye kutatiza. Wa bainahuma, na kuna baina yao, baina hiyo halali na haramu, hapo katikati umurun, kuna mambo mengi mushtabihatun, yenye kutatiza. Alhalalu albayyin, kama vile anwa'u almaakulat almubaha, kama vile allahm walkhubz walma wa anwa'u alalaqat almaliya, mafungamano ya kimali, mambo ya albay'u alwadih, as-sarf alwadih, kubadilishana kulikuwa wazi, mambo ya zawaji, mambo ya ijara, mambo yote haya yakamilika masharti yake yako wazi kabisa. Na alharamu iko wazi kabisa. Alkhamru, uharamu wake uko wazi, yani tembo, uharamu wa kuiba, uharamu wa zina, uharamu wa kusingizia, kutukana, kukashifu, uharamu wa rushwa, uharamu wa riba, uharamu, yako wazi mambo haya. Lakini baina ya hiyo halali na haramu kuna mambo mengi yenye kutatiza, kuna mambo mengi la ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui mambo hayo wengi katika watu, watu wengi hawayajui mambo hayo, yanatatiza kwa sababu. Faman ittaqa shubuhati, basi mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza, yani akajiepusha nayo. Faman ittaqa shubuhati, mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza, istabra lidinihi wa irdihi. Faman ittaqa shubuhat, basi na mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza, faqad istabra lidinihi wa irdihi, hakika ameitakia halali, ameitakia halali, istabraa, ameitakia halali dini yake na heshima yake, kwa maana ameitafutia jambo la halali, ameitafutia jambo la kuinusuru, hakutaka matatizo yeye, ameiepusha nafsi yake na jambo hilo. Faqad istabra lidinihi wa irdihi, li'annahu fi ahli al-iman man aqdama ala al-umuri al-mushtabihat fa innahu qad yuqa'u fihi wa yutakallamu fihi bi'annahu qalilu ad-diyana, kwa sababu kwa watu wa imani mwenye kuyaingia mambo ambayo ni yenye kutatiza, basi huenda akatuhumiwa au akasema vibaya kwamba yeye ni mchache wa dini, li'annahu lam yastabri lidinihi, kwa sababu hakuitakia uhalali dini yake. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, na mwenye kuingia katika mambo yenye kutatiza basi ataingia katika haramu. Karai yar'a haula alhima, ni kama mchungaji anayechunga kando kando ya ugo, kando kando ya wigo, kando kando ya uzio. Una mbuzi wako na kondoo wachunga kando kando ya shamba la watu, pana uzio hapa na hapa karibu kabisa. Ni mtu ambaye mfano wako ni mfano mwenye kufanya mambo ya ushubuhati, Ambayo hayajajulikana halali au haramu. Ni kama mfano wa mchungaji anachunga kando kando ya shamba la watu. Karai ni kama mchungaji yar'a, anayechunga haula alhima, kando kando ya wigo. Yushiku an yartaa fihi, anakurubia kuwalisha wanyama ndani yake. Yushiku, anakurubia an yartaa fihi, kulisha wanyama ndani yake. Ala, ehe, ala, zindukeni, ala, jueni, kwa sababu ala ni adatu istifham atambihi, lengo lake ni kumtanabaisha anayeambiwa. Ala, zinduka, ala, zindukeni. Wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana wigo, ana mpaka. Kila mfalme amejiwekea mpaka, kila nchi ina mipaka yake, na mfalme anaisimamia mipaka ile isiguswe. Kwa hiyo kila mfalme ana mpaka wake. Ala wa inna himallahi maharimu, na hakika mpaka wa Allah ni yale aliyoharamisha. Allah amepiga mipaka kwa yale aliyoharamisha, na ukizisoma nususi za Qur'ani utaona unaambiwa tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiikaribie, msikaribie hapa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka yake kwa waja wake kwamba mwisho hapa, nenda mwisho wako hapa, usivuke hapo. Hivyo ndivyo alivyofanya Allah kwa waja wake. Ala wa inna himallahi maharimu, zindukeni, hakika mipaka ya Allah ni yale aliyoharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, zindukeni, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Ala inna fil jasadi mudghatan, zindukeni, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengenea, yani kikiwa kizuri kipande hicho cha nyama, basi hutengenea mwili wote. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengenea kwa maana kikiwa kizuri, basi hutengenea mwili wote. Wa idha fasadat, na kikiharibika, fasada aljasadu kullu, huharibika mwili wote. Kipande cha nyama ni kipi? Ala wa hiya alqalbu, jueni kwamba kipande hicho ni moyo. Ala, jueni, wa hiya alqalbu, nacho ni moyo. Summiya alqalbu qalban litaqallubihi, moyo umeitwa qalb kwa sababu ya kubadilika badilika kwake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzizungusha nyoyo, kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imeipokea Bukhari na Muslim. Tutakuja kuanza hadithi ya 7 insha Allah kwenye darasa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Anasema Sheikh, Allah kuhifadhi, amin. Nauliza, vipi wale watu ambao wanafanya maovu kisha wanasingizia qadar? Hao ni watu waovu kama walipokuwa waovu walioshirikina waliotangulia, kwa sababu na wao walikuwa yahtajuna bilqadar ala almaasi, na hili sio jambo la sawa. Watu wanatolea hoja ya qadar katika maasi. Qadar yatakiwa itolewe kama hujja katika mambo, katika al-aqdaru al-mu'lima, al-aqdaru al-mu'lima, katika mambo yenye kumuumiza mwanadamu, yale yanayojaribiwa nayo, ndipo mahali ambapo atakiwa atumie hujja ya qadar. Sawa, kwa maana kwamba wewe umepatwa na jambo la kukuumiza, sema hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadarullahi wama shaa fa'al, utoe hoja katika. Ama katika mambo ya maasi, wewe wafanya jambo la maasi alafu wasema Mungu kanikadiria mimi, kama lau Allah asingenikadiria nisingefanya, lau shaa Allahu ma ashrakna. Huna tofauti yoyote na hawa wanaosema hivyo. Lau angelitaka Allah tusingeshirikisha. Si washirikina walikuwa wasema hivyo, tusingeshirikisha, lakini Allah ametaka sisi wala tusinge abudu sisi wala baba zetu, wala tusingeharamisha bali tusingeharamisha sisi wala baba zetu kitu chochote.
Wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa nafsi zao ndizo zimewapelekea katika uovu huo. Kwa hiyo sio sawa sawa kufanya hivyo. Maelezo ni marefu katika hili, ameeleza Imam Ibn Qayyim katika kitabu chake Shifaul Alil, kitabu kizuri kabisa Shifaul Alil, anazijibu shubuha kama hizi za watu waovu ambao wanatumia qadar katika mambo ya maasi. Mara nyingine tukipata wasaa kufafanua jambo hili tutalifafanua insha Allah. Sasa hivi wakati hauturuhusu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.